Unatafuta nini?
Helikopta. Helikopta iko wapi?
Mbona mapema? Mapema sana, mapema sana kwa helikopta kuanza kutembea.
Helikopta iko wapi? Sasa dereva helikopta apewe taarifa kabisa. Akiwa KMC airushe futi 17,000 angani. Akija hapa Meja Isamuhyo angalau tulione kombe letu tulikuwa tunaelekea kuipewa.
Kombe lenu?
Sasa sisi tuko juu kwenye msimamo kabla mechi hii haijaanza.
Lakini mchezo ni mpira wa makosa, Kevoo.
Makosa kwa wao hawafanyi makosa.
Kila mtu anaweza akafanya makosa kwa nafasi yake.
Wao hawafanya makosa. Sisi ndio tunafanya.
Na nyinyi mnaweza mkafanya makosa. Yaani wote
Yanga bingwa wewe. Yanga bingwa, Yanga anataka ubingwa mechi ya mwisho.
Mara tano mfululizo.
Wewe umeshindwa kutuzuia, wewe unamtegemea JKT Tanzania? Au sisi wananchi sio wananchi wa Tanzania? Jeshi la kujenga taifa. Hilo taifa haliwezi likajengwa kusipokuwa na wananchi. Yanga bingwa wewe.
Ndio umekuja kujenga taifa leo.
Wewe ngoja kwanza. Kwa nini wewe umekuja Meja Isamuhyo hujaenda KMC?
Mimi nimekuja kazini kwangu.
Kwa nini kazini kwako amekupangia kuja Meja na sio KMC?
Yupo mwingine alipangiwa kwenda KMC.
Wewe ndo tunajua ni namba moja Manara TV. Kwa nini wewe Manara TV namba moja presenter uje Meja Isamuhyo alafu presenter anayekufuatia wewe ndo aende KMC? Ndio hivyo hivyo maandalizi ya ubingwa.
Okay.
Hapa yameandaliwa kwa milioni 40, KMC yameandaliwa kwa milioni 20. Wao hawana mafataki mapashpashi sikufichi, yani ni vile tusifahamiane na mtu wa kamati ya maandalizi, lakini za ndani nimeambiwa pale hamna hata mabaruti ya kurusha. Yani wameandaa ili mradi tu ionekane kuna fair competition. Lakini shughuli zote za ubingwa zimeandaliwa hapa.
Kevoo, katika uwanja huu wa Meja Isamuhyo mara ya kwanza kabisa mlipata sare dhidi ya watani wenu, lakini pia mkaja mkashinda magoli 2-0 dhidi ya hawa JKT kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation Cup. Leo ni mchezo mwingine wenye taswira nyingine, wenye alama tatu muhimu kwenu nyinyi dhidi ya JKT Tanzania. Tukiacha yote hayo, unautazama vipi mchezo wa leo?
Mchezo wa Yanga na JKT haujawahi kuwa mchezo mdogo. Ila Yanga tutashinda. Tumemfunga 2 kwenye CRDB, tumemfunga 5 kwenye ligi kuu. Unataka nini tena? Umekaa nyumbani kwako huko unawaza JKT ya draw na Yanga. Sijui JKT amfunge Yanga. Lini JKT amemfunga Yanga? Lini hiyo JKT? Huyo JKT mwenyewe draw zenyewe akipata na Yanga anafanya sherehe. Leo hii unamsubiri JKT amfunge Yanga Afrika. Ni kusubiria embe chini ya mnazi, Yanga bingwa. Yaani sio tu JKT. Kwa hali tuliofikia sasa hizi Yanga wachukue Azam, wachukue Simba, wachukue na hao wenyewe JKT. Tengeneza combine ya first 11 ya hizo timu tatu. Tukicheza siku ya mwisho ya mechi ambayo tunatakiwa tukabidhiwe kombe, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Tunashinda kwa swaga, tunashinda goli nyingi, tunashinda kwa clean sheet, na wakikaa vibaya kiatu cha mfungaji bora tunapita nacho.
Kevo. Wewe. Hiyo leo sasa.
Wao una shaka yoyote na Yanga? Ogopa sana Yanga ya watu wakivaa miwani. Ngoja nivue kwanza miwani. Labda unaweza, kuna mtu nimepita pale kaniambia Kevoo, miwani yako kama fundi wa kuchomelea. Tumekuja kuchomelea kombe letu hapa.
Kevoo, katika msimu huu wa 25-26 pengine ni mechi gani kwako ilikuwa tough na hata ukiamsha usiku unaikumbuka?
Mechi iliyokuwa ngumu kwa msimu huu ni mechi ambayo tulicheza away dhidi ya, I think ilikuwa ni mechi dhidi ya Mbeya City, kocha akiwa Romain Folz. Ile mechi mimi nilianza kukata tamaa za ubingwa mapema. Kabla hapa katikati kuja Pedro Goncalves na kabla sasa hizi timu kuachiwa Moalin, niliona kabisa si dalili nzuri kwa Yanga hizi. Lakini almanusura Mungu katuvusha, sasa hizi tuko kwenye mechi ya mwisho ambayo tukishinda au tukidraw Yanga bingwa.
Okay. Baadhi ya mashabiki pia wamekuwa wakikiri kwamba Yanga kuna namna kama imepoteza ule ubora wake. Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao unalikubali hilo?
Hapana, mimi nalikataa kwa sababu msimu jana sisi tumeenda kwenye dabi tofauti ya alama 2, ilikuwa alama 1. Yanga tukidraw tunachukua ubingwa, Yanga tukishinda tunachukua ubingwa, Simba akitufunga anachukua kombe. Bado Simba akashindwa kuchukua kombe. Msimu huu tumefika vile vile, Yanga na alama 2, yani tumeizidi alama 1 kwa msimu jana. Msimu jana Yanga anaenda mechi ya mwisho na alama 1 juu kuliko wa chini yake. Na mechi ya leo ya mwisho wa msimu Yanga tuna alama 2. Tukishinda tukidraw vile vile. Kwa hiyo huwezi kusema Yanga imedrop. Yanga ija drop kabisa kwenye NBC kwa sababu msimu jana tumechukua kombe mechi ya mwisho na msimu huu tumechukua kombe mechi ya mwisho. Labda useme ija develop, ila ukisema imeshuka mimi nakukatalia kabisa 100%.
Leo ni Okello Day, mmoja kati ya mchezaji ambaye anafanya vizuri na ni ingizo la dirisha dogo la usajili. Mzungumzie kidogo kwa vile ambavyo unamuona.
Allan Okello Starboy. Siwezi kusema huyu atakuwa MVP kwa sababu siko kwenye kamati ya tuzo, lakini ana viashiria vyote vya kuwa MVP. Rejea Yanga ya dirisha dogo baada ya yeye kuingia, angalia magoli aliyoyafunga na magoli ambayo jumla timu nzima ya Yanga imeyafunga. Utakuja kugundua Allan Okello kwenye ubingwa wa Yanga ameleta mchango mkubwa vibaya mno. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na imefana sana last dance. Hii ndio mechi yetu ya mwisho kwa msimu huu kupewa heshima ya kuwa Okello Day.
Mimi nikushukuru na tutakutana baada ya mechi.
Tukutane baada ya dakika 90. Sasa hapo nakutana na mimi tayari ni bingwa.
Kuna ile vibe unakutana na mimi sasa hizi unamwazia sijui Simba huko sijui unamwazia nani. Baada ya dakika 90 utakuwa unaongea na bingwa mara 5 mfululizo wa ligi kuu ya NBC.
Dakika 90 zitaamua. Sawa.
Dakika 90 hazitaamua Yanga bingwa.
Sawa KEVOO.